Haya, huyu jamaa kwa hapa si anaitwa Wambua. Na unasikia leo sasa makarao after amemaliza patrol sasa hapo hivyo kitu 5 wakasema acha tupige lap ingine ya mwisho. Wakipiga lap ya mwisho wanacheki Wambua akitokelezea. Na design anatokelezea wako zile za we mzee rada, sio tu ile kumjulia julia. But sasa hasa wanaona huyu mzee amebeba bag ingine mzito kidesign. So unajua 5 uko zile za hey mzee, kwani 5 umetoka wapi? Hata tuseme hata kama ni ushago hujatoka 5. Sasa si ni waangalie hiyo bag yake. Wa wa wa. Usikisa wanafungua bag wanapata kuna mabody parts za msee, mabody parts za msee. Sasa na ubazenga yeye hata anakaa shtuki na hiyo story. Yani yako tu sawa. Makarao wako zile za rada. Sasa hebu tupeleke mahali umetoka sasa. Sasa si makarao wanamchukua, wanampeleka. Sasa yeye huyo Wambua sasa anapeleka mtaani kwake, anaishi kwa single room fulani sasa hizo mapande. Wewe unasikia saa kufika makarao wamedescribe hii kitu kama horrendous. Like hawajaiona scene kaa hiyo. Like wanaingia wanapata damu imejaa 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 imejaa. So point hapa inasemekana ati huyu mwenye saa victim ni mpoa wake sasa. Then hapo hivyo kando kuna kisu sharp na bado kuna mabody parts zingine kadhaa wakiangalia hapo hivyo chini ya bedi. Na sasa unasikia ngori yote hii story inakujia wapi? Penye ati hizo body parts zenye zinapatikana, nimeona makarao akisema ati kuna zingine zenye mpaka haziko. Sasa unashangaa huyu jamaa anaweza kuwa alipeleka wapi hizo body parts within hiyo time yenye alipiga hiyo shughuli. Sasa si ni wamchukue sasa wakarekodi hiyo story yote wakaiprocess, na sasa Ubazenga vile tunabonga saa hizi niko sure ako pale hivyo ndani, yeye ni mgeni wa state. Lakini sasa tuseme ukweli, mtu anaweza piga hii shughuli ni mtu ako na kichwa mzuri kweli? Na ebu kama kuna msee ako hapa hivi na anaweza kuwa anajua Wambua, ebu tuchapie wewe vile labda ulikuwa unawajua na mpoa wake, like ni kitu angefanya ama ni kitu alishtuka akafanya. Wa juu unajua msikitu kama hii kama ndio ina happen mara ya kwanza, kama ndio anafanya mara ya kwanza hiyo conflict, hiyo pain inaweza kuwa ni kitu mbaya sana, labda ni ma intrusive zilimuonyesha afanye hivyo. But kama ni kitu amekuanga akifanyanga mara kadhaa, inafaa kama ashaikufanyia kitu kama hiyo uende hapo hivyo pia upeleke kesi, jamaa zindikishwe ndani bana. Wa juu hizi ni mambo gani mzee? Na huyu jamaa hizo body parts inaweza kuwa alikuwa anapeleka wapi hizo sasa zenye alikuwa ametoka nazo? Like ni kuuza alikuwa anauza ama alikuwa anaenda kudispose? Na sasa na zenye alikuwa ameacha mtaani, alikuwa ameacha juu hazina bei ama wa wa wa. Mazee makarao waweze kunini hiyo kitu mbio, na kesi kama hiyo msee bana inafaa ipigwe mainstream. Kesi kama hiyo msee ifai kukua zile zinapoteanga poteanga. Ndio kama kuna mtu mwingine anafikiria kupiga shughuli kama hiyo mazee, achoree bana. Oe. Bana nimeshtuka sana juu. Nimeshtuka sana juu ya hiyo story.